Bwana, nipo na bwana Shetani hapa. Nashangaa leo mechi haimuhusu, ila yupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mechi ya Simba Sports Club dhidi ya JKT. Bwana Shetani, umekujaje hapa kwa ajili ya kuangalia mechi?
Yeah. Kwanza namshukuru Mungu, yule mwali, yule mwali, yule mwali wa mabilioni, mwenye thamani, mwenye ligi, yule mwali nimempeleka Jangwani, watu walikuwa kibao, watu tumekula nyama hapa, mimi nimekula kubaki ile nyama, nimetafuna korodani, nimekula manyama hapa. Yaani timu Yanga imekuwa kubwa raha sana. Yaani timu zote imefyeka, nimekuja imefyeka fyeka kwenye ligi, fyeka, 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 fyeka timu zote mwanangu. Da, I say Yanga. Yanga imekuwa kama Harmonize. Yanga imekuwa kama Harmonize. Harmonize alikula kuku na mayai. Na Yanga imekula kuku na mayai. Paula ndo KMC, Simba ndo Kajala, Kajala kamzaa Paula. Hao hujaelewa? Harmonize alikula kuku na mayai na Yanga imekula kuku. Sasa leo Simba na kibarua na JKT. Simba kule alimbatisha. Hapa leo wamekuja magwede hapo kubaka wanafanya wanasura kama gwede wote mwanangu majeda. Hapa leo akikanyaga uwanjani Simba akiingiza kikosi. Leo anafungwa hapa mwanangu, anapigwa mbili. Simba nafasi ya tatu inawahusu. Simba nafasi ya tatu na klabu bingwa anaingia mimi na Azam. Wakubwa tunaojua kusajili. Uongozi wa Azam kidogo uko vizuri. Wa Simba yani hata watoto hata hawa chekechea wanaweza kaiongoza Simba. Hivyo. Sisi tuko vizuri. Nilikuwa nasemaje? Uongozi wa Simba kwa sasa hivi ambao sababisha Simba wasisajili, utafuteni madaktari, madaktari wapite kila nyumba Tanzania, waina wagonga hodi kila tawi. Washabiki wa Simba wote watibiwa akili wazoeke sawa, wameharibika wote kisaikolojia. Pasi nzuri hawana.
Ndio.
Mfungaji bora hakuna.
Ndio.
Tukija tukiangalia sui nini hakuna, uongozi hakuna. Kwa hiyo washabiki wa Simba wote Tanzania wameharibika kisaikolojia. Inabidi uongozi wa Simba ambao hutaki kusajili, utafuteni madaktari duniani. Hao madaktari wapite kila nyumba, wanagonga gong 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 kila tawi. Wakimkuta mshabiki wa Simba wamtibu akili ili wazoeke sawa. Simba wote wameharibika kisaikolojia. Kwisha. Hey. Simba walichokibahatisha mwaka huu kutengeneza jezi nzuri, kushangilia vizuri, lakini kwenye nyasi hakuna lolote. Simba hakuna lolote kwenye nyasi. Ila Ahmed Ally anawapa moyo kwamba haya tuachane nayo ya mwaka huu, tuangalie mwaka unaokuja. Wallahi wa billahi Ahmed Ally anawapa moyo. Simba bado, Simba mpaka ije simame miaka 8. Huu ni mwaka bado miaka mingapi?
Kwa nini unasema hivyo?
Si tunaangalia tu mwelekeo. Tunaangalia mwelekeo. Simba na miaka 5 kuja kukaa sawa. Na hapo watakuwa wanashika namba ya pili, sio namba.
Kwa hiyo unavyoona nini tatizo Simba?
Tatizo ya Simba ni uongozi. Pesa Simba wanazo. Hawamfikii JCM lakini pesa Simba anayo. Wachezaji Simba hawajaisha sana. Tatizo ya Simba ni uongozi. Uongozi wa Simba ndio hujasimama. Kwa kifupi, Simba uongozi ukisimama, Simba inaweza kidogo ikawa nafasi ya pili maisha yake yote. Mpaka inafika namba 2, namba 3, anapigana na Azam. What? Kuna nini? Wow. Simba ni timu kubwa, imeingia mara tatu klabu bingwa. Simba imepambana kipindi cha Kagere. Leo hii hapa inakuja inatufanya nini? Simba ikiwa anacheza klabu bingwa, watu wanaleta mabiashara, wanaleta nini, watu uchumi unakuwa. Lakini leo hii hapa Simba inaanza kufungwa. Haya, FA hakuna. Tukija kuangalia pasi nzuri hakuna. Uongozi hakuna. Sema tu Saido ni mzuri, Handsome Boy kidogo ana kigimbi, Chama kidogo naye Handsome. Simba tuzidi Handsome Boy tu. Wanawake wa Simba tuzidi kuvaa vizuri mtaani, lakini kwenye nyasi tunalijui tu kama gwede. Mguu mmoja wa gwede sasa sana kikosi chote cha Simba. Hilo ni mguu. Paja moja la Aziz Ki la kushoto za sana na washabiki wachezaji wote wa Simba. Tuko vizuri. Naweka hadithi tatu namaliza. Kiatu Feitoto, kiatu chako ni cha bandada poa. Mimi kipindi nachukua kiatu cha ligi ya ndani Aziz Ki na kichukua. Feitoto, kiatu chako ni cha dada poa. Cha dada poa. Huo ni utani wa mpira. Sasa kama Feitoto anachukua kiatu, kama atakichukua labda sio mimi Baba Rabiati. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue prize, waniminye jicho mpaka litoboke. Yaani kabisa yale maji yatoke pa na mbele ya engineer. Na serikali ya silingi.
Watu wanaisikia hiyo ahadi.
Nasema rudia tena. Kama Feitoto atachukua kiatu, Aziz Ki asipokichukua, washabiki wa Simba wataponiona wachukue prize kama hata hivi, wapige jicho pa mpaka yale maji yatoke. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano iliyotuletea amani mpaka sasa hivi tuna amani. Ikifika pale ile swala la mipira isifanyeje, isiingilie. Hadi ya kwanza, hadi ya pili, tarehe 2 hiyo, naomba hiyo clip iende.
Ndio.
Tarehe 2, tarehe 2 Yanga nacheza na Azam kombe la FA Zanzibar. Washabiki wa Simba wanaosema Azam atanifunga mara ya pili, naweka hadi na hii ahadi itekelezwe na itembee kuanzia sasa. Kama Azam atachukua kombe la FA Zanzibar, Mimi nisipolichukua, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue panga kubwa walinoe. Hilo panga walinoe. Upande wa kwanza, upande wa pili wageuze. Walinoe hilo panga walinoe. Walivue nguo zote mbele ya injinia, mbele ya Alikamwe, mbele ya mwanangu Rabiat. Wanikate kiuno. Yaani kiuno changu wakigawe mara pap. Yaani wanikate kiuno na zile damu zitazotoka. Naomba ndugu zangu walipe pale watu waje wazizoe. Na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania iliyotuletea amani mpaka leo inatuletea amani, ambao uchumi wetu duniani tuna amani inayoongozwa na viongozi wa karimu. Ikifika pale amani iwekwe pembeni, ili swala la kukatwa kiuno esiliingilie, iache wanikate kiuno. Kama Azam atachukua kombe kule Zanzibar. Hey, Baba Rabiat.
Basi sawa, na nikuache ukaangalia mechi ya Simba Sports Club dhidi ya JKT.
Tunafurahi. Na mimi nafurahi pia. Choice FM ni TV online kubwa yenye kibali cha Mungu. Ukifuatilia ni nzuri mpaka kule watu makaburini wanafuatilia comedy hiyo. Ila pale piga tiki tap Choice FM ndio ina kibali cha Mungu peke yake, hakuna cha TV sui ya nani sui ya nani. Aha, hii ndio TV kubwa. Bosi wake yuko vizuri, wanakufuata mpaka kule uliko. Ukifuatia Choice FM utafurahi, hata kama una maumivu ya baby anakuumiza, ukiangalia unafurahi. Nilikuwa naiomba hata serikali ichukue dhahabu ewape kubwa kama kuwatunza. Imefanya makubwa. Choice FM ndo babarao, ndo ya kwanza duniani, ya pili ni ya Mr Bean. Mr Bean mchekeshaji wa Marekani, hapa Tanzania hakuna kama Choice.
Una utabiri gani leo mechi ya Simba na JKT?
JKT kwa kuwa ni mjeda, Simba nawekwa magoli haya mawili, na Simba asipofungwa na JKT, naomba washabiki wa Simba wataponiona wanikate mkono huu hapa,
Ahadi hizo watu wanazisikia.
na wasiponikata na nitawadharau, wanikate mkono hapo. Na serikali yetu tukufu isingilie. Juzi hapa nilikuja nkanani, wakanikamata kamata, wakachukua visu wakampiga visu vya makalio huku na mabandage, naenda kujisaidia, nimesimama bwana. Washabiki wa Simba sometime wewe mnaniangalia. Sasa kama juzi hapa mechi ya Azam na Simba hapo, Simba shinda goli 3, wakanikamata wakaja na mavisu. Huku wananipiga, wengine wakanichoma visu vya makalio.
Ila si ulitoa ahadi ndio maana wamekufanya hivyo.
Ndio nilitoa hadi, lakini sometime ni utani wa mpira ndio, lakini walikuja wakaroga. Hapo unavyoniona najisaidia nimesimama. Wamenichoma visu vya makalio, sio vizuri hapa leo nakwambia hapa nina mama usawa kwenye makalio yangu. Washabiki wa Simba, huu ni utani wa mpira. Alafu William naye ndo alikuwepo na akachoma kisu cha makalio, na Selina Kilimani mnalo wavonda Don Suka. Wamenichoma choma tu visu vya makalio, ndugu mwandishi wa habari. Alafu washabiki wa Simba, mkinikata kipande kimoja changu cha kalio hadi nazozeeka nitakalia na nini? Mlegezo nitapigia na nini? Alafu na sisi wanaume ndio tu tuna kalio kidogo kwa ajili ya kupigia mlegezo. Kidogo isiwe kubwa. Hiyo ni comedy, watu wa Insta wataka kufurahi kwenye mtandao.
Bwana, mashabiki wa Simba msiwe mnafanya hivyo bwana.
Wasifanye hivyo bana.
Asante sana bwana.
Na mimi nashukuru pia.
Ah, poa poa.